Sifa nyingine kuu ya mjasiriamali ni kufikiria kwa njia chanya, tunasema ni positive thinker. Yaani mjasiriamali ambaye amefanikiwa ni positive thinker, kwa maana ya kwamba anafikiria kwa njia ambayo ni chanya. Siku zote anapokea mambo, tunasema anapokea mambo kwa roho nzuri, kwa roho safi. Badala ya kulalamika mvua imenyesha imeharibu nyumba yangu, anapokea kwa moyo safi na kujaribu kufanyia kazi hilo. Kwa hiyo mjasiriamali lazima uwe positive thinker, kwa sababu katika ujasiriamali kuna mambo mengi sana ya kukatisha tamaa. Na hizi yapo katika tafiti, yapo katika ukitizama tu watu ukazungumza nao, bila kufikiria positively, yani bila kufikiria kwa njia chanya, ni rahisi sana kukata tamaa na kusema kama mambo ndio haya na achana nayo. Kumbe katika kila changamoto inayokuja, katika kila jaribio linalokuja, ni vizuri kwa mjasiriamali ambaye anafanikiwa kuwa na hiyo tunachosema ni positive thinker, kufikiria kwa njia chanya. Ukifikiria kwa njia hasi, ndio pale utaona tunasema constraint, utaona mipaka, badala ya kuona madaraja utakuwa ukiona ukuta, ukuta, ukuta. Badala ya kuona kitu kinachokuunganisha na fursa, utaona ukuta unaokutenganisha na ile fursa. Kumbe mjasiriamali ambaye anataka kufanikiwa vizuri, kwa kweli hata katika jambo ambalo linaonekana kama vile ni tishio, ni baya, ni la kusikitisha, lazima tunasema awe ni positive thinker. Kitu kingine muhimu sana kwa maana ya tabia mjasiriamali mzuri ni kufanya maamuzi. Kufanya maamuzi. Wako wajasiriamali wengi ambapo kwa kweli ukiwauliza wamefika fikaje hapo walipo, watakwambia ni kwa sababu waliamua na kuanza kutekeleza. Tukikaa katika njozi, katika mawazo, tumesema lazima uwe na wazo zuri la biashara, lakini kukaa tu katika wazo la biashara bila sasa kuchukua uamuzi na kuanza kutekeleza haitasaidia. Wapo watu wengi wana mawazo mazuri sana ya biashara, lakini kuchukua uamuzi sasa nikatekeleze inakuwa ni tabu. Inabakia katika njozi, katika maandishi, katika fikra. Na bahati mbaya wakati fulani kwa kweli shida inakuwa ni ule udhubutu, jambo ambalo tena tumelizungumza. Swala la udhubutu ni muhimu. Kati ya sifa kuu ambayo mjasiriamali anayo ni kudhubutu, kutoka bila kujali wengine watamwambia nini, bila kujali dunia itamuonaje. Shida ya baadhi ya watu ambayo inafanya wasiweze kuwa wajasiriamali ni kuogopa ndugu, jamaa, marafiki, dunia itasema nini. Katika baadhi ya nyimbo watu wanaofahamu, kuna wimbo unaosema lazima ufanye kile ambacho unachofanya bila kujali watasema nini. Shida ndio hiyo, tunapokaa tukisema nikifanya hiki watanifikiriaje, watanisemaje. Kumbuka katika ujasiriamali ni wewe, ni wewe. Wengine wasubiri waone matokeo.
Iwapo unahisi unakosa moja kati ya sifa hizi zilizoainishwa au zote kwa pamoja, hauna sababu ya kukata tamaa. Hapa Profesa Ngowi anaelezea ni hatua gani uzichukue ili hatimaye na wewe pia uwe mjasiriamali mzuri na ufikie malengo unayoyakusudia.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna sifa nyingi za wajasiriamali. Cha msingi kwa kweli ni wajasiriamali kukusanya sifa zote hizi na kuweza kufanya sasa ule ujasiriamali wao. Ikiwa mtu hana mojawapo ya sifa hizi, haina maana kwamba hawezi kuwa mjasiriamali. Kuna baadhi ya sifa mtu anazaliwa nazo, lakini uzuri kuna sifa ambazo mtu anaweza akajifunza. Swala la ukakamavu, swala la udhubutu, swala la kuweza kutake risk. Mambo yote haya wakati fulani yanaweza mtu akajifunza katika maisha yake. Kwa hiyo bila kujali umri, bila kujali mtu yuko wapi, kila mmoja anaweza akajipatia hizi sifa za ujasiriamali. Na kati ya vitu ambavyo Ngowi TV inafanya ni kuwajengea watu hizi sifa, masuala ya udhubutu, masuala ya uelewa, masuala tunasema ya kutake risk, kujengeana matumaini na kadhalika. Lazima tuwe wajasiriamali bila kujali kwamba hizi sifa tunazo hatuna. Pale ambapo hatuna, basi tufanye kazi kuzijazia kusudi tuzipate.
Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umejifunza mengi kutoka kwenye somo hili, na ninakuomba uendelee kufuatilia mfululizo wa masomo haya hapa hapa Ngowi TV ili sote kwa pamoja tuendelee kupata maarifa yatakayotuwezesha kufikia maendeleo ya kiuchumi tunayoyakusudia.